La polisi kimeunda kikosi maalum kudhibiti uhalifu mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Tupate taarifa zaidi.
Akifunga mafunzo ya kikosi hicho, kamishna wa operesheni mafunzo ya jeshi la polisi Liberatus Sabas amesema mafunzo hayo yamefanyika katika kambi mbili tofauti ambazo ni ya West Kilimanjaro na Kilelepori mkoani Kilimanjaro, na kwamba wanatakiwa kwenda kuimarisha ulinzi katika mto Ruvuma ambao ndio mpaka wa Tanzania na nchi ya Msumbiji.
Kama tunavyojua, miaka karibuni tumekuwa na changamoto za watu ambao wanakuwa wananchi wasiokuwa na hatia ambao tumepambana nao katika maeneo mbalimbali, mfano kule Kibiti, kule Tanga Amboni, kule Dar es Salaam walivamia kituo cha polisi Takishari na maeneo mengine, na sasa tuko maeneo ya kule Mtwara ambako wahalifu wengine wamekimbilia nchi jirani ya Msumbiji, na mara moja moja huwa wanapita katika ule mto Ruvuma na kuleta madhara kwa wananchi ambao wanajishughulisha na shughuli zao za kiuchumi kule. Sasa nilishawatumia salamu kwamba anayetubipu sisi watu tunapiga. Kama hawaamini, mziki mliouona hapa leo ndio jibu lao. Wakijaribu tutapiga, tutawapigia. Hapa wamejifunza katika kutumia silaha za aina mbalimbali, silaha zetu za kawaida AK47, lakini pia kuna silaha za msaada.
Katika hatua nyingine, Kamishna Sabas amewataka wazazi ambao wanajua watoto wanaojihusisha na uhalifu wa kutumia silaha za moto kuambia kwamba waache mara moja, la sivyo watajuta.
Yoyote atakayejaribu, nasema tena, wale waliokimbilia upande wa pili wakijaribu, kitakachowakuta wasije katulaumu. Mama mkanye mwanao, vinginevyo la kumkuta likimkuta tusije tukalaumiana.